Dada karibu, unaitwa nani?
Naitwa Juliana Mwanga Chukurugu,
Una umri wa miaka mingapi?
nina miaka 30,
Na ni mkazi wa wapi?
ni mkazi wa Gongo la Mboto.
Hebu dada tuambie kwanza, umekuja hapa na tunataka kuijua historia yako kwa sababu hivyo umesema mtoto wako yuko kwenye hali mbaya. Nataka tujue nini kimesababisha mpaka kufika kwenye hiyo hali mbaya, ili mpenzi mtazamaji yangu aweze kusikia na watu wengine wasikie na waweze kujifunza, lakini pia kuweza kutoa msaada wa haraka.
Mwanangu alianza tatizo lake toka mwaka jana tarehe 12 mwezi wa 10. Mtoto yule alikuwa na kidude cha kibanio, alikuwa anakichezea, alikuwa na wenzio anacheza, lakini baada ya kuchezea kile kidude akawa amekimeza. Kukimeza kile kichuma, yule mtoto tulimpeleka hospitalini hospitali ya Musoma Kwangwa. Pale Musoma Kwangwa walipomtolea kile kidude, wakakaa ndani ya siku 3, hali yake ikazidi kuwa mbaya, wakampeleka Bugando. Bugando amekaa ndani ya wiki 3. Hizo wiki 3 na penyewe wakasema daktari bingwa atapatikana. Yule daktari bingwa na penyewe tumesubiri hizo ndani ya wiki 3, na penyewe wakasema imeshindikana, daktari hayupo. Kwa hiyo baadaye wakawa wamemposti kuja Muhimbili. Muhimbili kaja kuanzia mwezi wa 11. Kakaa hapo Muhimbili, wakadai kwamba lishe yake iko chini sana. Kwa hiyo anatakiwa atumie kwanza lishe. Ile lishe akishakaa vizuri ndio baadaye inatakiwa aweze kufanyiwa na nili kuziba yale matobo. Yale matobo kwa sababu
Hayo matobo yametokana na ile chuma alomeza.
ndio yale baada ya kumeza kile kibanio, kwa hiyo kule hospitalini walipoenda kumtolea, inamaanisha kile kichuma kilikwangua sehemu ya koo la chakula. Kwa hiyo chakula kila kinatoka nje ya mfuko, hakiendi tumboni. Kwa hiyo pale alipo anatumia mirija kula na nili, anatumia mirija, ile mirija chakula chake ni maji maji kama juisi vile na vyakula vingine vya maji maji.
Kwa hiyo hali sijui ugali sijui wali, wala wali hatumii.
Ugali hatumii wala hatumii ndani ya hiyo miezi yote toka ameanza kuumwa.
Kwa hiyo anakunywa tu juisi.
Ndiyo, na mtoli na uji na hayo maziwa waliomwekea ya lishe. Ndiyo.
Baada ya hivyo
Baada ya hivyo, kwa hiyo pale Muhimbili wakaja baadaye wakatuambia sasa hivi tena madaktari hamna, kwa hiyo inatakiwa apelekwe India. Kule India na penyewe tukauliza kwa hiyo gharama za kwenda India ni shilingi ngapi? Wakadai kwamba ni milioni 84 ndio inatakiwa ili aweze kupata hayo matibabu.
ili aweze kupata hayo matibabu.
Kwa hiyo pale kwenye milioni 84 tukajikuta na sisi ile hatuna ile hela, hatuna upesa na nili, hatuna uwezo nayo kuna nili kuitoa. Kwa hiyo nikaona nije kwenye vyombo vya habari kidogo, hata Watanzania wenzangu wanaonisikiliza waweze kunichangia.
Na mtoto alikuwa anasoma,
Mtoto alikuwa anasoma darasa la pili, alikuwa anatakiwa mwezi wa 11 alikuwa anafanya mtihani ule wa kujipima ili aingie darasa la 3.
kwa hiyo ikashindikana.
Kwa hiyo imeshindikana hadi sasa hivi mwanangu yuko hospitalini asomi. Kwa hiyo mimi nilikuwa naomba Watanzania wenzangu wanaonisikiliza waweze kunisaidia na kunichangia, na pamoja na mama yetu Mama Samia, naye naomba aweze kunisikiliza, aweze kumchangia mwanangu aweze kupata huduma ya kwenda India, aweze kutibiwa arudi kwenye masomo yake. Na pia ni kwa waziri na penyewe nilikuwa ninaomba na yeye aweze kunisaidia mchango ili mwanangu aweze kwenda India atibiwe arudi kwenye masomo yake.
Na katika kumuuguza mtoto huyo yuko peke yako, babake yupo?
Babake yupo ila yupo na mtoto wa shangazi yake ndo anamhudumia. Kutokana na mimi nina mtoto mdogo ninamnyonyesha.
Kwa hiyo wote na baba mnahangaika kutafuta ile.
Ndio tunahangaika kutafuta, lakini sasa uwezo wetu sasa umefikia, hatuwezi kwa zile pesa. Ndio.
Na pia kashakaa muda mrefu hospitali.
Kakaa muda mrefu na huduma ndio kama hivyo, sasa hivi haiwezekani.
Wakati mtoto kameza kile kidude, alikuambia hapo kwamba amemeza hicho kidude na mkakigundua kwa haraka?
Ndio.
Mtoto hakuweza kuniambia, alikaa kimya alipomeza kile kidude, lakini aliyeweza kuniambia ni mtoto wa kakaangu, ndio aliniambia, Mablai, mwanao kameza kidude cha kibanio. Nikamuuliza mtoto, mtoto kakaa kimya, lakini mtoto alikimbilia kunywa maji. Baada ya hapo mtoto mate sasa yakaanza kukataa kunanili kumezeka, kwa hiyo akawa yananili yanatoka tu. Ndio tukampa huduma ya kumpeleka hospitali ya kwangu.
Na wewe mtoto ni wa kwako wa kwanza?
Ndio mwanangu wa kwanza.
Na una wangapi?
Ninao watatu.
Okay. Pole sana. Sasa hapa unachotakiwa kutaja ni namba yako ya simu. Namba yako ya simu ambayo itapokea mchango na watu wakitaka kukuuliza chochote watakuuliza kupitia hivyo.
Asante. 0764 55 34 42. 0764 55 34 42.
Na jina linatokea nani?
Jina linatokea Onesimo Ndairagije.
Okay.
Ndio.
Basi pole sana.
Asante.
Pole sana.
Nashukuru.
Okay. Mpenzi mtazamaji wa Global TV, na amini mmemsikiliza vizuri mwanadada huyu akielezea jinsi mtoto wake alivyoweza kumeza kichuma cha kibanio na mpaka leo hii kupelekea kutakiwa kwenda kufanya upasuaji nchini India, na gharama zake ni kubwa sana, ni karibu milioni 80, na wameshakaa Muhimbili sasa hivi ni zaidi ya miezi 6. Chonde wa Tanzania, sisi ni watu wenye huruma na wa upendo mkubwa wa kusaidia wengine. Naomba tumsaidie mama, tumsaidie mtoto huyu ili baba yake na mama yake waweze kurudi kwenye majukumu mengine na kuweza kuangalia watoto wao wengine, kwa maana kwamba hawafanyi chochote mpaka hivi sasa, na wao ni watu wa Musoma, lakini wamekuja hapa kwa ajili ya kumuuguza mtoto. Kwa hiyo maisha yamekuwa ni magumu kweli, na hiyo hela hawatarajii kama wanaweza kuipata, huku mtoto akiendelea kudhoofika hospitalini. Basi namba za simu za mama mwenyewe ambazo kila unachokituma kitaingia kwenye simu yake. Mtu anataka kumpigia atampigia na kumuuliza chochote. Anayetamani kwenda kumuona mtoto pia anaruhusiwa kufanya hivyo. Mimi naomba nikushukuru sana mpenzi mtazamaji wa Global TV. Ni mimi Imelda Mtema, nyuma ya kamera nilikuwa na Salim Dilunga. Endelea kutazama Global TV.
Global TV, kimbilio la wasio na sauti. Tupigie sasa.